I'm fine.
Kuna ajira naiona mbele yako. Unanielewa?
Nakuelewa.
Mke wako vipi?
Yeah.
That I see
Mke, njoo mama. Unanifahamu?
Nilikuja juma moja nikakuona hapa. Leo niko mara ya pili.
deliverance.
Hey, Jesus name. Umemlipia mahari shilingi ngapi?
Nimelipa 500,000 kama miaka kadhaa imepita.
Umelipa nini? How much do you trust me?
Namwamini sana.
Unaishi wapi?
Wala sita.
Where do you stay?
Nafungua geti la uchumi leo kwenu.
I open up your financial gate
Amina.
Cha kwanza.
today.
Na nikifungua leo imefunguliwa, hakuna atakayefunga.
And when I open up today,
Amina Pastor.
Kwa sababu mko kwenye giza nene. Pesa yote, njia
all the money, all the
Kweli.
zote mlizokuwa mnategemea
Kweli kabisa
ways that you expect.
zilikuwa blocked.
mtumishi. Kweli mtumishi.
Yes, ufunguo wa uchumi unabebwa na Mungu. Kwa hiyo malango yenu leo yanafunguka.
So today
Amen
Cha kwanza.
your gate
mtumishi.
Cha pili, nitakuja kukueleza nini kimetokea mpaka ikawa hivyo.
will be open. Tell you what things became so.
Kwa sababu wewe kuishi na huyu mwanamke haikuwa kazi ndogo.
Go.
Yes.
Kabisa kweli kabisa.
Haikuwa kazi ndogo, ilikuwa
It was not
Ilikuwa vita kubwa sana.
shughuli kweli kweli.
Nilikuwa sitakiwi kwa wakwe.
Ilikuwa vita. Yeah?
Mama yake alinikataa kabisa.
Yes. Naelewa vizuri?
work.
Kweli.
Kwa sababu ninaona kitu kama volcano inatiririka kwenye mlima unaoitwa Kilimanjaro.
Because I see something like volcano coming from the mountain called Kilimanjaro.
Unajua Kilimanjaro eh? Yeah?
Ndio najua.
Unajuaje Kilimanjaro? Wewe umeshakwenda?
Mama yangu ametokea Uchira Moshi.
Nisikilize vizuri. Mama yako au niache kusema nitaleta shida eh?
Your mom, should I speak?
Sema mtumishi.
She's your wife.
Ndio.
Huyu ni mke wako.
Trust her. Out of that, hakuna kitu kinachoweza kuendelea katika maisha yako.
Na hapo there is go on in your life.
Unaelewa vizuri?
Ndio.
Mama yako ni mama yako sawa, kakuzaa, kakulea, is okay.
Your mom is your mom. She has you brought you up
Lakini umeshakuwa mtu mzima.
Yeah.
Nimekuambia huyu mwanamke kuwepo kwenye maisha yako mpaka leo ni grace.
until
Sawa sawa?
Sawa.
you understand.
Malaika wa Mungu ameshatua. Nimeona volcano inatoka fuu, imekuja kukufunika.
The angel of the Lord have light. I've seen volcano.
Malaika wa Mungu ameshatua kwenye ardhi husika.
It has come. The end to the land.
Kuna kitu analiletea. Na ndio maana nikakwambia malango yako ya uchumi na inafunguka.
Spring some. That's what financial get
Amen.
Sasa cha kufanya hapa, kutoka leo mumsikilize
Tusaidie mtumishi.
from
Mungu.
Amina.
unto God.
Usigombane na mama yako. Sawa sawa?
Ndio.
Kwa sababu hii kitu ni mbaya, ni mbaya, imesuka mpaka masuala ya waganga ndani.
Because this thing is very bad.
Kweli kabisa mtumishi.
So open up this.
Fungua huu moyo wako, mpe huyu. Aendi wala akuluku, ila kuna kilichoko nyuma. Unaelewa ninachokuambia?
You
Ukitaka
Nakuelewa Pastor.
understand what I say?
kufanikiwa, ukitaka kueleweka, ukitaka kuwa na tafsiri ya maisha yako nzuri hapa duniani, lazima damu nyingine ikutafsiri.
If you want to succeed, if you want to be understood, if you want to have a
Amina.
Hakuna mtu wa ukoo wenu hata siku moja atakaye kufanya kwa baba.
interpret. There is no one of your clan that will make it.
Haipo zaidi ya huyu mwanamke. So kutoka dakika hii fungua moyo wako.
So from this minute open, because
Nyota ya huyu mama ilizimwa kwenu. Alikuwa na nyota, alikuwa anang'aa.
Kweli kabisa.
she was shining, her things was
Mambo yake yalikuwa yamenyoka hivi.
Kabisa.
Akazimwa nyumbani kwenu kwa sababu
she was
Ni
hakutakiwa.
shut in your home.
kweli.
Because
Sasa aliyezimwa mwanamke ana moyo, ana moyo. Mtaifahamu kweli, nayo kweli itawaweka
you shall know the
Huru.
huru.
truth.
Ni Mungu amewafanya mfike hapa.
It was made you.
Sasa ninachokuasa toka leo maisha yenu yaanze upya.
I beseech you, let your life be renewed from today.
Ukitoka hapa unakatafuta ka hoteli nzuri, unampiga na maji ya baridi. Ukiona wanakuletea moto, waambie leteni barafu, unaweka ndani, anapiga hiyo mpaka kesho saa 6 saa 7 nyota yako itaanza kung'aa.
And your star will start shining.
Amina Pastor.
Sawa? Ha? Asante Yesu. Thank you Lord. Sasa nyewe shikamaneni hivi, sawa eh?
Now,
Kuna kitu malaika analetea, anatafikisha muda sio mrefu hapa.
there is something the angels
Amen mtumishi.
Sawa?
Amen mtumishi.
Kinatoka huko Moshi. Wewe umeniambia masuala la city.
Amen.
Mimi
Ndio.
you told me to.
nimeenda Moshi. Sasa baada ya hapa, unanielewa bro?
Now after here,
Tutatengeneza mambo yataenda vizuri. Usiende kupigana na mama yako.
we'll make things that will be right. Don't fight.
Amen.
Na masuala ya maisha yako isiwahi muhusu mama yako tena.
And the issue of your life,
Amen.
Mama yako asubiri tu ale chakula, avae.
your mom eat food, and from today, everything you have sent cause the times that meet, so as you can decide to shift
Kuanzia leo kila kitu ulichopeleka kule. Kwa sababu kuna wakati ilitengenezwa uadui fulani na waganga ili wewe uamue kuondoka na kuhamisha vitu vyako vya muhimu nyumbani.
Ni kweli kabisa mtumishi.
Usiogope, huu ni muda wetu.
time.
Kwanza moja ya kujua ukweli. Mambo yalikuwa yanaenda, yalikuwa yamenyoka.
Kweli.
Wewe hata ukimpenda huyu kwa sababu ya sura, hela.
You love ancestors are,
Jamani, mizimu ni mibaya. Sawa dada jamangu. Rebecca, hebu chukua watu. Pata wakati ni washauri vizuri, tumalize mambo yetu.
let them be cancelled.
Nyota inarudi.